Kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka huu 2025, limefanyika kongamano la wanawake wa Dar es Salaam lenye lengo la kuhamasisha amani na watu kujitokeza kupiga kura, huku jeshi la polisi nchini Tanzania kupitia msemaji wake Naibu Kamishna DCP David Misime limebainisha kwamba hakuna tishio lolote la amani kuelekea uchaguzi huo mkuu, huku likiwataka wananchi kutokuogopa na kufungua biashara zao kama kawaida. Mimi naitwa Mikandaba na hizi ni ripoti zaidi.
Tunafanya kila kitu, iwe biashara ndogo, hata ya kukaanga vitumbua, mandazi, kuwa na kagenge, tunafanya kwa sababu kuna amani. Wanasema ndege uliye naye mkononi ni mzuri zaidi kuliko tisa walioko juu ya mti, kwa sababu hao walioko juu ya mti wanaweza kapeperushwa na upepo usimpate hata mmoja. Hivyo shikilia ndege uliye naye mkononi, shikilia amani yako ambayo inakufanya wewe ufanye biashara zako, iwe biashara aina gani ambayo inakuingizia 2000 hata kwa siku, kuliko kuingia kwenye majaribu ya kuijaribu amani yetu. Na akina mama nyinyi ambao hata uchumi mkubwa ni nyinyi mmeubeba wa taifa letu, shikilieni amani hii, ishikilieni amani, pambaneni, toeni elimu, linda familia yako. Linda nini? Familia yako, mume wako, watoto wako. Waambie ukiamka asubuhi, ukishamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamsha, waambie amani, amani, amani. Hayo mengine waachane nayo. La pili, mkiangalia wao mnaenda Kariakoo, mnaona huyu anapita huku, huyu bodaboda amepita huku, huyu anajiita winga amepita huku, machinga amepita huku, mwenye duka anauza hiki. Kama tutachezea amani yetu, hali hatutayaona, hatutayaona. Kwa hiyo tulinde amani yetu. Hakikisho, jeshi la polisi linawahakikishia hakuna tishio lolote la kiusalama. Hivyo jitokezeni kwa wingi, kila mmoja amshike mwenzake aliyejiandikisha siku hiyo, mkapige kura. Nchi iko salama, hakuna tishio lolote lile. Lakini Amiri Jeshi Mkuu alisema juzi, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba hakuna tishio la kiusalama. Sasa mama, wewe unakuwa na wasiwasi wa nini? Amiri Jeshi Mkuu keshasema, na sisi vyombo vyake tumeshasema, usiwe na wasiwasi. Mwisho kabisa, waambie familia yako yale yanayozunguka kwenye mitandao wasiyafungue, wayadiliti, wafute kabisa, kwa sababu yatatuchonganisha, yatatufitinisha, yatatugombanisha, yatatupa uzushi ambao utatufanya tuharibu amani yetu. Usisikilize ya watu huko mitaani, sikiliza ya amiri jeshi wako mkuu, sikiliza ya jeshi la polisi na kuambia kwamba hakuna tishio lolote la kiusalama. Kapige kura yako, ukimaliza rudi nyumbani, pikia watoto wako, pikia familia yako. Kama una shughuli zako ndogo ndogo fanya, kama unafungua kagenge kako fungua, kwa sababu wengine wanatishwa, wanaambiwa hata kama una duka usifungue. Nani kasema? Usalama upo, jeshi la polisi litakuwa kwenye mitaa kulinda. Ukiwaona polisi, ukiwaona na magari, jua kwamba wanakulinda wewe mama na familia yako, ili upige kura, ukimaliza uende nyumbani ukapike, ufurahi na familia yako. Kama una genge lako, endelea kuuza nyanya zako, endelea kuuza vitunguu vyako. Kama unauza urembo, kama unatengeneza ubuyu, kama unatengeneza vitumbua, kama una duka lako, fungua, endelea na biashara yako. Hakuna tishio la amani, na sisi tutawalinda kwa nguvu kubwa sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Lengo kuu, tumesikia watu wanafanya maandamano, watu wamesema 1 2 3, tukasema hapana, mwanamke ndiyo kila kitu, mwanamke ni jeshi kubwa sana. Sisi tukitaka maandamano yatakuwa, Sisi tusipotaka maandamano hayatokuwa. Kazi yetu ni moja tu. Usipomchagua unayemtaka, utachaguliwa na usiyemtaka. Kura yako, haki yako, piga kura kwa maendeleo yako. Ni haki ya Mtanzania kupiga kura. Ni amani ya Mtanzania kupiga kura. Usipopiga kura, umepoteza haki yako na maendeleo ya uchumi katika nchi yako. Manake ukuchagua mtu hujui wewe unaishi vipi katika miaka 5. Sasa tukasema tuitane taasisi zote zije kutoa salamu, zije kuzungumza, zije kuongea kwamba Tanzania ni nchi ya amani.
Si kitu kibaya. Kama mnaweza mkaona nchi zingine sasa hivi kuna vita zinaendelea baadhi dhidi ya nchi ya Palestina na Israeli, kama mnaweza mkaona. Na sisi kwa kama Waislamu na imani yetu tunaamini nchi nyingi sana tofauti tena wenzetu hata hawako katika imani yetu, lakini wanaandamana kwa amani. Wote wanatoka wanaandamana kwamba wenzetu waweze kupewa uhuru na hayo mambo ya wanaita ceasefire, mabomu na nini yanayoendelea kule yaweze kuzuiliwa. Kwa hiyo yale ni maandamano lakini ya amani, hawafanyi vurugu, si ndio? Maandamano yanaruhusiwa kisheria, lakini mi niweze kuambia wenzangu wanaotaka kwenda kuandamana, maandamano yanaruhusiwa, ila kwa nini muweze kufanya maandamano siku wenyewe ya uchaguzi ndio mmechagua kufanya maandamano? Ina maana hiyo hayo maandamano hayana heri.